Amjambo, wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kama kawaida tunajua kuwa muko wengi sana mukisubiri mada yenyu TUZUNGUMUZE ya sikukuu ya leo. Sisi pamoja nanyi watazamaji wetu, kwa kuwa tunawapenda sana na tuko tunawasalimu popote mulipo, tuko tunaona Bwana Mfumu Kusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, chef spirituel représentant légal ya religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu, pia wangangunza wote wavutuka wote, watu weusi wote popote mulipo ndani ya Kongo, ndani ya nchi ya Angola, ndani ya nchi ya Congo Brazza. Juu ya nini tusiende kule ngambo ya Mali, Burkina Faso, Niger, Cote d'Ivoire pia na Senegal, na nje ya bara yetu ya Afrika, muwe Amerika, muwe Europa, muwe Asia, muwe Oceania. Tunawasalimu popote mulipo na tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE ya sikukuu ya leo. Sisi nanyi ndugu zetu, kwa kuwa tuko tunaenda kukumbuka kukufa yake Bwana Mbuta Lumumba, pia kukumbuka kurudia ama kukufa yake Mzee Laurent Desire Kabila. Ndio kwa maana sisi nanyi sikukuu ya leo tutarudi ndani ya hadisi ama ndani ya histoire ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaonesha adui ya nchi yetu Kongo ni nani. Kwa kuwa tuko tunatafuta adui, atuone adui, lakini tutatafuta adui popote alipo na tutawaonesha adui wa nchi yetu Kongo. Kwa kweli leo tuko tunaongelea Bwana Lumumba pia Bwana Kabila, ni kwa sababu leo mtu mweusi ukitembelea gari, ukiuza nyumba, ukipata franga sa vile $100, $200 kupanda, ni kwa sababu babu zetu balikika kujisacrifier. Epoque ya bakolon ilikuwa ngufu mtu mweusi akuwe na $100 au auze gari. Batakuuliza swali, $100 ulipata wapi? Nani mwenye alikupatia dola 100? Inabidi uende kusamba. Lakini kupitia wababu zetu, kupitia wale ambao walipigania uhuru kama vile M'ZEE Kabila, kama vile Mzee Lumumba, tunaangalia kwa tulipata uhuru ya nchi yetu. Tuko tunaongelea leo Bwana Lumumba ni kwa sababu ni moja ya wale ambao waliweza kushimama na kupigania uhuru ya nchi yetu Kongo kabla mzungu aweze kumuua tarehe ya 17 mwezi wa kwanza mwaka wa 1961, 1961, le 17 janvier. Vile vile M'ZEE Kabila le 16 janvier 2001 mzungu anamupiga masasi ama banafanya complot ya kuuisha M'ZEE Kabila. Ni juu ya nini baliuishaka Mzee Lumumba? Ni juu ya nini baliuishaka M'ZEE Kabila? Leo ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE, sisi nanyi tutagundua ni juu ya nini. Tukifungula mada yetu ya siku ya leo naye Mzee Lumumba, tutawajulisha neno fulani ambazo Bwana Lumumba aliwezaka kusema, neno ambazo zikapatia mzungu woga kabla bamuue. Kama vile mzungu ama kama vile Mzee Lumumba aliwezaka kusema ya kuwa nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir parce que nous étions des nègres. Ni kusema ya kuwa les insultes, kuchamba, batachamba mtu mweusi asubuhi, midi na magharibi. Juu ya nini? Uko nègre. Nègre ni kusema tu mtu mweusi. Les coups, fimbo, kupigiwa saa zote. Alors ile yote ikatumana soulèvement, mtu mweusi ajisoulève contre ba impérialiste bazungu. Wakati banaproclame indépendance ye banasemaka indépendance ya bongo, vile Mfumu Kusu anafundishaka ya kuwa ni mascarade, une façon ya kutudanganya tu. Mzee Lumumba akasema tena kuwa nous allons montrer au monde ce que peut faire l'homme noir lorsqu'il travaille dans la liberté. Nous allons montrer au monde ce que peut faire l'homme noir lorsqu'il travaille dans la liberté. Balikuwa banasema ya kuwa hatutaweza kufanya kitu, tuko ba ne vaut rien, lakini Lumumba akabambia ya kuwa mutupatie tu liberté, uhuru, tutabaonesha que non, l'homme noir est capable de faire quelque chose. Alors senye banaona kuwa Lumumba anakuwa kujiopposer na volonté yabo, bakafanya secret, bakajiunga namna yote ili bauishe Mbuta Lumumba. Njo kwa maana sisi nanyi tutaenda ngambo ya régie tufate namna gani baliwezaka kumuua Mbuta Lumumba, njo turudie tena hapa kwenye plateau yetu ya sikukuu ya leo. Tutenda ngambo ya bwana Nentimba avu. Muko munangalia nyi peke namna gani banamukamata waziri mkuu, premier ministre ya nchi yetu, banamufunga masinga, bako banamupiga, bako banamukamata kama vile kitu moya hivi. Wakati ambao walijiunga ili wamuuishe bwana Lumumba yule alipigania uhuru tarehe ya 1960, muko munangalia gisi Mbuta Lumumba alikuwa ndani ya mateso. Mbuta Lumumba alikuwa kabisa akipitia wakati ya shida. Mbuta Lumumba ni mmoja ya wale ambao waliweza kupigania uhuru ya nchi yetu. Alizaliwa le 2 ti bakenda muua kama vile tuko le 17 janvier 1961. Muko munangalia gisi aliwezaka pia kuunga MNC, Mouvement National Congolais, yenye ilikuwa sasa vile chama yake kabla muzungu amuue. Ila ni hiyo discours ya le 30 juin 1960 ndiyo ilitumana muzungu akasirike na kusema kuwa ataua ama atamaliza Mbuta Lumumba. Kwa wale wote walipigania uhuru wa Kongomani wote, leo ninawasalimu kwa kuwa tumepata uhuru. Tulikuwa napigwa, tulikuwa tunachambiwa, tulikuwa tunateseka kwa kuwa tulikuwa tuko watu weusi. Aliweza pia kusema kukosesha watu usalama, kukosesha watu uhuru, pia ukabila wa rangi, chuki ya ukabila ya rangi, racisme yenye bazungu walikuwa wanafanyizia watu weusi hapa kwetu ndani ya bara yetu ya Afrika. Ndipo moko munangalia bakamua kumuuisha yeye na ndeko na ndugu Okito. Hiyo ni hadisi fupi ya kurudia yake Mbuta Lumumba. Munamaliza fata gisi baluwaka Mzee Lumumba. Mujimagine premier ministre très populaire, mais complot entre bazungu. Bazungu banautiliser ba noir juu bauwe Lumumba. Même bazungu baliutilisaka ba noir ndani ya juu baneutraliser Mfumu Kimbangu, bamufunge baende bamupeleke ndani ya gereza. Même ba noir balikuwaka utilisés na bazungu juu balunguze ya Kimpa Vita. Ni kusema kuwa ennemi noir anatoka sa vile ennemi, adui ya mwenzake mtu mweusi. Ba Moïse Tshombe avec Sécession Katangaise banaingia ndani ya kazi ya kuwisha Lumumba sur commande ya muzungu. Abakuishia pale, kisha kumuua Mzee Lumumba, lakini Mzee Lumumba alikuwaka na confiance, alijuaka kuwa plus tard ba révolutionnaire yengine ya ngufu batakuya. Tunakuangalia avec chute ya président Mobutu 1996 1997, saa yenye Mzee Kabila nakuya, Mzee Kabila nakuya na détermination ya ngufu. Ya kwanza anasema ya kuwa un peuple ne peut pas avoir peur comme une poule. Wana Mzee Kabila iko nasema kwa kuwa bakongole boga ya nini, mwache kuogopa. Anasema ya kuwa même la poule avant de fuir regarde d'abord celui qui veut la manger. Menye muko munangalia boga inakuwa sana ndani ya Bakongole. M'ZEE Kabila anabambia mutoshe woga, tutumike juu ya inchi yetu Kongo. M'ZEE Kabila anaenda très loin. Sasa kwa namuuliza ma question, maswali, M'ZEE Kabila, utafanya namna gani juu ufaire développer Congo? Utafanya namna gani juu inchi isonge mbele? M'ZEE Kabila kwa nabajibia nasema mimi najua secret, munipatie juste wakati, je vais vous prouver de quoi je suis capable. Siku moja M'ZEE Kabila mu discours yake anasema que non, les ONG sont parfois des boîtes aux lettres des rebelles. Ma ONG zetu tuko tunaona leo ni ma ONG zetu zinatumikaka na ba rebelles. Pale M'ZEE Kabila tuko 2000 2001 avant bamuue. M'ZEE Kabila kwa na reconnaître que ma ONG za leo za bazungu ziko hapa kwetu mu Congo zinakolaboraka na ba ennemi ba rebelle juu ba déstabiliser Congo. Parole ama masemi ya M'ZEE Kabila siku zote ilikuwa inapatiaka bazungu kisirani. Njo kwa maana mimi nanyi kwa kuwa tuko hapa ndani ya plateau yetu ya Vuvamu Television, hatuna oga, tuko ba révolutionnaire sa vile M'ZEE Kabila, sa vile Mbuta Lumumba. Tutarudia ngambo ya régie batutile kwanza nini M'ZEE Kabila alisemaka juu ya bazungu, après shie na nyie tukutane tena kisha hiyo elema. Ni kupitia hizo nchi Uganda na Rwanda ndio walipenda kuadhibu Kongo.
Par l'intermédiaire de ces pays-là, les deux, l'Ouganda et le Rwanda, qui ont voulu punir les Congolais. Et la main des États-Unis derrière, et des autres, comme toujours.
Pia muungano wa mataifa Etazini naye pia alikuwa ndani ya hiyo vitu.
Comme toujours, ils n'ont jamais donné le bonheur et l'indépendance de notre pays. Le malheur est que un grand pays comme les États-Unis
Ya kushangaza ni kuwa nchi kubwa kama vile Etazini haikuweza kuadhibu wa adui wa nchi yetu Kongo.
n'a pas pu condamner ouvertement l'agression de ces gens-là contre le Congo, la violation de nos frontières, de la souveraineté de notre pays.
Ndio kwa maana sisi hatuitike kabisa hiyo vitu.
Alors, nous ne sommes pas d'accord.
Haiko government ya Kongo ndiyo iko kinyume na
Ce n'est pas le gouvernement congolais qui est contre les États-Unis. C'est le pays des États-Unis contre le peuple.
Etazini, lakini ni Etazini ndiyo inajita nchi kubwa, nchi ya nguvu, anajitaka pia kiongozi wa nchi zengine.
Parce que ils doivent, parce qu'ils prétendent être le plus grand pays le plus fort du monde.
Me kama yeye ni yule ambaye anayekuwa kiongozi wa nchi zengine, inabidi akuwe na sheria ya mzuri.
Et il s'appelle quoi? Leader du monde. Alors, s'ils sont leaders du monde, il faut partager la justice, non? Mais lorsque le Congo est agressé, ils viennent, ils vous disent, vous, vous êtes mauvais.
Kwa nini wakati tunaenda samba tuko tunasema ya kuwa tuko ndani ya shida, tuko ndani ya mashambulizo ya adui?
Nous sommes agressés, chers. Un tel chef, on ne peut pas l'accepter. Hein?
Tukienda kulilia Etazini, anasema ya kuwa hapana, amuko ndani ya vita, amuko ndani ya shida.
Nous sommes agressés. Il dit non, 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 la démocratie, vous ne voulez pas la démocratie. Mais nous parlons de l'agression.
Shefu wa vile hatuwezi mwitika juu ya nini?
Et ceux qui m'agressent sont-ils démocrates parce que vous les soutenez? Ou nous leur disons, vous savez, ils sont tirés au Ils
Kiongozi wa hivi abo banakuwa tu vile, hatuko contre ama atukatale
Donc, nous ne sommes pas contre les Occidentaux.
wazaliwa wa Europa, lakini yenye tufurahi ni kwa sababu hawapendi tudefendre ama tupiganie udongo wetu, mali ya babu zetu.
Mais nous ne sommes pas d'accord avec eux lorsqu'ils veulent nous interdire notre
Alors na shie hatutageuka, tutabakia tu vile hadi wabadilike na wabadilishe akili mbaya ya kunyanyasa mali ya nchi yetu Kongo.
Nous ne sommes pas d'accord. Ce sera ainsi jusqu'à ce qu'ils changent. Nous, nous n'avons rien à
Munamaliza fata nyi peke, M'ZEE Kabila anasema bila woga, un vrai révolutionnaire avec précision. Anasema que non, ni namna gani États-Unis yenye najitaka grande puissance, nchi ambayo inapaswa kuunganisha nchi zengine, mais ye peke États-Unis anakuwa nchi ya kwanza ya kudiviser, ya kugabula batu. Congo iko agressé. M'ZEE Kabila anaenda poser problème ya Congo États-Unis, anaonesha ba président, ba dirigeant ya Nations Unies, voilà notre pays est agressé. Fort malheureusement, banamwambia que non, tu dois négocier, tu dois discuter. Iko anaonesha problème ya Congo, mais banamupatia réponse yengine, banasote Bana changer sujet parce que baliremarquer que non, Kabila c'est un vrai révolutionnaire, un vrai nationaliste. Bila kukawia, hapa tulitwala ma citation, tulitirer ma extrait za discours ya M'ZEE Kabila kuhusu vision. Vision nini M'ZEE Kabila alikuwaka nayo juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Alisemaka hivi: il nous faut des partenaires qui construisent nos infrastructures routières et ferroviaires. Que l'on se réveille à Lubumbashi, aller travailler à Kinshasa et revenir le soir à Lubumbashi. Que l'on se réveille à Kikwit, aller travailler à Mbujimayi et revenir le soir à Kikwit après le travail. M'ZEE Kabila alikuwa na vision. Mutu alamuke asubuhi Lubumbashi, akuye ti hapa Kinshasa, afanye kazi, arudie magharibi aende lala Lubumbashi. Mais aujourd'hui c'est complètement impossible. Avion Congo, Kinshasa Lubumbashi au moins 255 $. Fois deux, kama unatoka Lubumbashi unakuya Kinshasa 250 $. Kinshasa Lubumbashi 250 $. Fin du mois salaire yako ni ngapi? Pratiquement impossible. Mais Kabila alikuwa na ile vision parce que alisemaka tukipata ba partenaire, il suffit tukuwe na route ferroviaire, njia ya train, c'est fini, c'est tout à fait possible. Mais bazungu abakupendaka ile, bakatafuta namna yote Kongo iendelee kukua sous-développé. À part ile, Kabila alisemaka tena ya kuwa je suis capable des choses que l'humanité ne pourra oublier. Kabila, M'ZEE Kabila alikuwa analomba juste temps, mumupatie wakati afanye kazi. Wakati mtu uko na barassurer que non, il est capable des choses que l'humanité ne pourra jamais oublier. Qui était cet homme? Et pourquoi l'assassiner si tôt? On comprend facilement que non, voilà, complot ezalaki. Alors, wakati anasema kuwa iko capable des choses que l'humanité ne pourra jamais oublier, c'est que alikuwa très spécial. Il fallait tout protéger Lumumba malheureusement, na M'ZEE Kabila malheureusement, shi peke tukatrahir ba dirigeants yetu. Juu ya maminerais, Fumukusu kila siku anasemaka ya kuwa guerre ya Est ni guerre ya maminerais. Mais M'ZEE Kabila ye moko président en exercice alisemaka nini? Suivez. Les minerais du Congo ont construit la Belgique. Il est temps que les minerais du Congo reconstruisent le Congo et aident les Congolais. Les minerais du Congo ont construit la Belgique. Il est temps que les minerais du Congo reconstruisent le Congo et aident les Congolais. Ile ni maneno yake M'ZEE Kabila. Mujiulize sasa, mtu mwenye anasema que non, minerais yetu ya Congo ilijenga Belgique miaka za mingi, ni wakati sasa minerais ya Congo ijenge Congo. Est-ce que le mtu mzungu angepashaka mwachia hata une minute ya diriger? Je ne pense pas. Raison pour laquelle mzungu alifanyaka yote, tout ce qui est possible, Kabila akuwe assassiné. Mais malgré ça, un vrai révolutionnaire comme Mbuta Lumumba, un vrai révolutionnaire comme M'ZEE Kabila, ils acceptent toujours de mourir la tête haute et non ya kutrahir mboka. M'ZEE Kabila akasema tena nini? Suivez. A Kinshasa pale M'ZEE Kabila senya Fumukusu anasemaka ya kuwa ba prêtre ni ba traître. Mina wazia munakatalaka. Mais qu'avait dit M'ZEE Kabila? À Kinshasa, il y a un évêque que je ne peux recevoir seul. Après votre réunion avec lui, il dit toujours le contraire de ce que vous avez dit. Pale ni kufatana na hypocrisie ya ba prêtre ya Église catholique. M'ZEE Kabila akirecevoir ba prêtre ya Église catholique banaongea, mais après pale prêtre akitoka anaenda sema toujours contraire ya bitu ye balongea na M'ZEE Kabila. Alors des trucs pareils, Ilikuwa na énerve mzee. Mzee anasirika, anasema non non, aba ba prêtre ni ba traître, sita ba recevoir tena bo peke paske batakuya niharibishia maneno. Ah, nesongi ya nzila kumunkusu kia munzala panda na ngola koko asuka mboka. Leo uko nasemea bitu ba prêtre basango batu beusa bapendi comprendre, mais M'zee Kabila liboso ya presse ya batu yote alikuwa anasema katuho keno ba prêtre ni ba traître. Leo ba même prêtre bana causer tort na Kabila fils, ba même prêtre leo biko banapiganisha Mzee Tshisekedi Tshilombo ole bamusaidie Congo isonge mbele. C'est regrettable. Poursuivons. Mzee Kabila akasema tena ya kuwa toujours concernant minerai ya Congo, yetu tuna leo ba Chinois biko banakufa mu ma province, ambassadeur kwa nenda kufa ndani ya pori hapa kwetu mu Congo. Mzee Kabila alisemaka nini avant bamuue? Suivez. Nous devons créer la Banque congolaise des matières premières afin de donner la valeur à nos propres minerais. Aucun étranger ira en province, dans nos villages, creuser nos minerais qui doivent d'abord être utiles aux habitants de la place. Mzee Kabila anasema ya kuwa hakuna hata étranger moya mwenye atendaka ndani ya ma village kucreuser minerai mu ma province. Il faut kwanza kucréer banque de matières premières. Mutu yote mwatapenda a exploiter matière première ya Congo, il doit d'abord passer par le Congo. Malheureusement, tufate élément yenye Mzee Kabila ye peke kona expliquer gisi ma minerai. Un pays comme l'Ouganda qui réclame illégalement concession minière na Congo. Tufate élément kisha tutarudia après.
C'est venu là
Waliweza kusema ya kuwa mbele ya viongozi ya SADC ya kuwa nchi ya Kongo ina haja ya watu ambao wako
à la délégation des ministres que le Congo a besoin d'un dirigeant fort. Kabila est trop fort. On lui dit, faites ceci et faites cela.
na watu ambao hawana nguvu kabisa, watu ambao wanaregea.
Et qu'est-ce qu'on nous disait de faire? De donner à M.
Wanasema ya kuwa kukuwa na mtu kama vile Mzee Kabila kwenye uongozi wa nchi ya Kongo ni mateso kabisa.
Kabila plein de concessions. Parce qu'il se trouvait déjà. Je ne sais pas s'il coopérait avec les autres, le même Il avait des concessions.
Ndipo wako wanapenda wanyanyase Kongo, waibe mali ya Kongo.
On doit maintenant aller régulariser la situation militaire
Inabidi wapatie Uganda Museveni concession ya madini, baibe kafe yetu ndani ya Kongo,
Pour eux, c'était là des insultes. Ils avaient droit d'avoir des concessions au Congo, on a dit, mais
baibe bitu yote, baibe madini.
droit de frauder les cafés, le bois, la papaye, l'or.
Lakini gisi atukuitika bitu bipitikane gisi mzungu alipenda, lakini tukapendelea bitu bipitikane kama vile inastahili, leta serikali iweze kujua,
Et comme on pouvait accepter que ces choses se fassent autrement que par le canal légal établi, c'était une source de mésentente.
ndipo wakamua kutushambulia.
Enfin, l'expansion territoriale, l'expansion économique.
Watu wote wako wanatamani wakamate mali ya nchi yetu Kongo.
L'Empire Hima-Tutsi a besoin de territoires, des terres congolaises.
Munajua ya kuwa atufurahi na hiyo kitu.
Et vous savez que nous ne sommes pas d'accord.
Pia tuko tunajua ya kuwa raia pia hawafurahi na hiyo tabia.
Je viens d'apprendre ici, que vous n'êtes pas d'accord non plus.
Nyuma tuko tunaona ya kuwa ni kinyume ya sheria na ni vitu ambayo hastahili.
Alors, c'est cette guerre qu'on nous impose, une guerre injuste.
Inabidi tuseme na tupige kelele, tujulishe watu wote ya kuwa
Nous devons la dénoncer.
communauté internationale iko anasaidia wadui ili kunyanyasa nchi yetu Kongo.
Nous sommes venus la dénoncer parce qu'il y avait une duplicité dans l'attitude de beaucoup de pays.
Munamaliza fata nyi peke mafasirio yake Mzee Kabila. Ni kusema ya kuwa nchi sa vile Uganda, nchi sa vile Rwanda, nous sommes indépendants, nous avons notre constitution, mais bako banakuya hapa kwetu et c'est obligatoire, il faut na bapatia concession minière. Mais Mzee Kabila anabambia non, kama munapenda concession minière, mukuye mutwale madocuments légalement, Mwende kuexploiter, banakatala. Alors bana opte kupiganisha M'ZEE Kabila. Ndio maana munaangalia kuwa vita ya Kongo ti leo haishaki, alors que tulikuwa na solution. M'ZEE Kabila avait la solution, mais assassiné ba impérialiste, ba blanc. Nini tena M'ZEE Kabila alisemaka ya mwisho avant tukamate point ya assassinat et puis tubaoneshe gisi baliuaka M'ZEE Kabila lâchement? Alisemaka ya kuwa je suis un soldat du peuple. Je sais qu'ils cherchent ma peau, mais les impérialistes doivent savoir qu'il y aura plusieurs autres révolutionnaires qui aiment réellement notre pays après moi. Munangalia maneno ya mwisho yake Prophète Kabila, anasema ya kuwa mi najua, je sais que les impérialistes veulent ma peau. Wakati bazungu wanaangalia que non, Kabila iko catégorique, banatafuta namna ya kumuua. Ye peke anaprophétise: je sais que les impérialistes veulent ma peau, mais ils doivent savoir que après moi, il y aura plusieurs autres révolutionnaires qui aiment réellement le Congo que moi. Tel est le cas Bavutuka, ba vrai révolutionnaire. Tel est le cas ya bajene biko banazaliwa leo, banapenda nchi yetu Congo. Muko munangalia division, kuassassiner badirigeants yote benye banapenda développement. Ukipenda kumaintenir population mu misère, baimpérialiste bakupigia mikono. Ukipenda kudévelopper pays yako, baimpérialiste faut toujours bakuue. Tel est le cas Mbuta Sankara, balimupiga masasi juu ya nini? Essor ya batraîtres na kuwaka nini? Leo Blaise Compaoré iko wapi? Leo Moise Tshombe mwenye aluishaka Mbuta Lumumba iko wapi? Leo benye baluishaka M'ZEE Kabila bako wapi? Mais plus grave, après indépendance ti leo Congo haiko inaweza décoller. Ni juu ya nini? Ba visionnaire yote balibauaka. Mais car cela ne tienne, ba révolutionnaire bako. Tunakuwa siri avec Fumukusu kia muzala panda na ngola nesongi ya nzila. Vuvamu itacréer ba révolutionnaire benye batapanguza M'ZEE Lumumba machozi, batapanguza M'ZEE Kabila machozi, parce que ça fait mal au cœur, très mal. Avec indépendance soi-disant, mais ba président yetu, ba ministre bakuwa assassiné, bengine bakuwa na subir injonction matin, midi et soir. Tuko muvita, banatupatia tena embargo, hatuwezi uza ma arme tupiganishe adui. Là, on comprend facilement que non, ce sont les impérialistes qui sont derrière la guerre de l'Est. Alors, c'est aux Congolais de se prendre en charge, mais aussi kusikiliza viongozi ya nchi. Tunafika mwisho ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Comme vous nous avez suivi, tulianza mada yetu avec esengo kwa, mais tulimaliza avec regret. M'ZEE Kabila anatupatia huzuni, huzuni kuroho. Mwangalie vision ya homme, un homme d'État, un homme qui est venu travailler pour le peuple. Olamuka na tongo na Lubumbashi, oye kosala na Kinshasa, ozongi na Lubumbashi, vision ya Kabila. Olamuka na tongo na Kikwit, oke kosala na Mbuji-Mayi, ozongi na pokwa na Kikwit. Ce qui est impossible lelo, impossible. Na salaire ya combien par mois? Mais M'ZEE Kabila alikuwa na ile vision. Et toujours ukikuwa na vision, il faut bakuue, il faut bakukimize ku pouvoir. Mais comme disait Mbuta Lumumba, un jour l'histoire dira son mot. Un jour tutalamuka tu siku moya, ale train inadémarrer, ale mboka Congo inasonga mbele. Voilà. Leo ndani ya TUZUNGUMUZE yetu tuliongelea M'ZEE Kabila naye M'ZEE Lumumba. C'est avec regret ndio tuko tuna conclure émission yetu ya leo, mais Ibapatie tena détermination au courage ya kushimama na kupigania nchi yetu Kongo. Nyuma ya kamera kama kawaida tulikuwa naye Nembala Mansadila, pia bwana yule ambaye alikuwa kusaidia bwana Mbala. Tunajua pia muko wengi sana watazamaji wetu, mwendelee kutufata, msichoke, ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo isonge mbele, pia Afrika iweze kusonga mbele. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua, jua, majira nzuri mwakani.